Ruto, Ruto, please, please, naomba msamaha. Mimi hizo video zenye zinaenda viral sikuwa najua zitaenda viral. Please nisameheni. Naomba msamaha. Please naomba msamaha, nisameheni. Sitawahi rudia tena. Ninahangaika moyoni mwangu. Ninateseka kila mara nastuka stuka. Naomba msamaha. Hizo video zilikuwa za wakati wa Gen Z. Si za saa hii. Watu wenye wamepost picha zangu zina trend ovyo ovyo, please. Please. Wachaneni na video zangu. Nyinyi ndio mnafanya video zangu zinaenda viral sana, zinaniletea shida mpaka mimi sina amani. Naomba msamaha, nisameheni, sitawahi tena tusiana. Hii ndio mara yangu ya mwisho na sitawahi tena. Sikudhania mambo itakuwa hivyo. Please, naomba msamaha, nisameheni, nisameheni. Ruto please, Ruto please. Naomba msamaha, achaneni na mimi. Mimi sina ubaya na nyinyi. Hakuna siasa yoyote yenye mimi najua.
As you've heard this young man apologizing to the president, there are some videos that he produced that he recorded on TikTok abusing the president, na alikuwa anaongea vibaya, ile kuongea yenye tunaweza ita sasa kuongea uchafu. Alikuwa anamwambia like yeye hamuogopi na hakuna kitu anaogopa, na anawaelekeza mpaka mahali yako, wamkujie mahali yako, yeye hawaogopi. Yeye hajaingia kwa Subaru hadi akikuja, wakikuja watakuwa wamemsaidia juu yeye hajaingia kwa Subaru, akuja at least aingie kwa Subaru. And alikuwa anaongea uchafu, matusi, matusi yenye hata sometimes inabidi unafunga masikio ama una crop because it's harsh. Kama hii video yenye iko hapa utasikia kitu yenye alikuwa anasema, to be sincere, eh? Mniambie tu by the way.
President ambaye hajielewi. Na mimi nataka nikuambie hivi. Mimi ndio Papa TV na sikuogopi. Wacha venye unatishia vijana pale Jacaranda, unaenda unawatoa mbio mara wanaweka kwa Subaru. Mimi utakuwa umenisaidia, sijaibeba kwa Subaru. Na raundi hii mtanikujia na ndege. Ruto nasema wewe, nyinyi mlionga Chebukati, hiyo kiti haikuwa yako. Chebukati sasa saa hizi anaumia kwa sababu ya hongo ile ambayo mlimpea. Sasa hivi ameruka kichwa. Raila ndiye alikuwa akuwe president, lakini ulifanya ujinga wako ukapeana hongo, Chebukati akatangaza uongo. Ushaondoa Gachagua, amebaki wewe. Mkapitisha katiba sijui oh, Ruto. Si ni wewe ndio ulipitisha? Kumaanisha nyinyi na Gachagua mlikuwa umeoa Gachagua. Na sasa saa hizi Gachagua ameamua kusema ukweli. Zile siri zenye mlikuwa mnafanya zote, na kuna watu walikuwa wanakufa kwa are. Nyinyi si hata mjui. Na si hatujui, mnajua kile ambacho kinaendelea. Ruto wewe ni mjinga. Nataka nikuambie hivi, nitafuteni munifinye makende. Si mlimaliza kunifinya? Kuna kitu kingine mnataka? Ndio maana yake sifichi sura.
Now, this is what Kipchumba Murkomen has said regarding this guy and the request and the apologies that he has made. Though he was not responding directly to the guy, but I think that he was regarding to the only regime or to everyone that feels that they are insecure and whoever that feels that they are involved in one way or the other concerning whatever that is going on around the atmosphere of abduction and everything.
We will not harm people because they hate us. No, we do not. That is, there is no policy for harming people for hating you. We will, those who commit crimes like the violating the Cyber Crimes Act, we will make sure that they are brought before the courts of law.
This is what he has said regarding all this, saying that they are not going to harm people.
And there are so many.
That is meaning that they are not going to abduct people anymore.
We
But do you believe in them? Do we truly believe in what Murkomen is saying here? But now, that is not the problem. Whether they will harm us or they will take us to the court of law, that is not the big problem. Shida iko hapa. Who are these abductors? Who are these abductors? And where are they taking people? After wamechukua watu, wanawapeleka wapi?
Of police officers
Eh? Who are these abductors?
that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings.
That is the question. Who are these abductors? Because the government, the Inspector General of Police, all of them, they are saying that they don't understand any algorithm and anything that goes around the abductions.
There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led
But who are they? I think Gachagua hapa ametupea siri hao ni kina nani.
by a certain Mr. Abel.
Acha tusikie Gachagua anatuambia nini kuhusu hii story.
Abel is a cousin to a very senior government official in this administration.
Si mmesikia? Truthful Man amesema, lakini sasa bado tuko like ni sawa, wanachukuliwa nao mapolisi wenye they are not under the command of the Inspector General, but wakiwachukua wanawapeleka wapi? Yesterday a social media influencer, that is Nelson Amenya, he shared a location of the alleged place where these people are being taken to. And now after people that were around, after they tried now to go and see whether it's true these people are wamezuiliwa hapo.
Hello guys, look at this vehicle.
Wakati walienda
Imetufuata all the way from that location yenye tumeenda kuangalia comrades wetu.
inasemekana kuna gari yenye iliwafuata nyuma, ikawafuata nyuma, kufika huko wakaona they might be attacked, wakaamua kurudi.
The number plate is KCQ 840G.
So wakirudi, walirudi wakaingilia mahali kwa petrol station, Then wakangoja hiyo gari ikapita, alafu wakaifuata
Lexus.
Ametufuata tukaingia petrol station alafu akatoka.
nyuma. Sasa hii ndio story na hii ndio gari yenye ilikuwa imewafuata. Unaona? Hebu sikia.
KCQ. Acha niitumie hii pia.
But unajua tunaweza mfuata hivi, uone tu vile ako aimless. Bede tumfuate mpaka mwisho wa dunia.
Uko na mafuta? Rada.
Eh, niko nayo.
Toka toka kwa hiyo line ya katikati. Ingie tu. Unajua hapo pia anakuona pia. Ah, tu pia hapo atakuona.
Now hivyo ndo maneno iko wasee. What we can only do is to continue praying for our country, continue praying for our comrades wenye hatujui mahali wako mpaka saa hii bado locations are just being alleged, though kuna mwenye leo ashakuwa released after being held for 32 days, but we pray that the rest shall come out well, alive and preserved. If you've enjoyed our content, I really appreciate, and I request that you be part of this community by subscribing to our YouTube channel, like and share our videos, and we shall appreciate so much for supporting us through subscribing to our YouTube channel. See you in the next video. Thank you so much, guys.